Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, unapofuatilia kipindi hiki kwa kutazama au kwa kusikiliza, natumia nafasi kukukaribisha. Na leo tunazungumza juu ya swala zima la uponyaji, na nachotaka kusema kwako ni kwamba Mungu bado ana nafasi ya kukuponya. Usikate tamaa, Mungu anao nafasi ya kukuponya. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 5. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, na tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mtu wa Mungu, katika somo hili ambalo tumelisoma tunaona Hezekia akiugua. Kuugua manake ni kuumwa kwa muda mrefu. Unaweza ukaumwa kwa siku moja, lakini Hezekia aliugua, aliumwa kwa muda mrefu. Na sio tu swala la kuumwa kwa muda mrefu, alikuwa yupo katika hatari ya kufa. Hatari ya kufa. Kwa lugha nyingine, ameona yuko katika wakati ambao mwisho unafika, mwisho wa maisha yake. Na katika hatari hiyo hiyo Mungu anamtuma mtumishi wake kumwambia Hezekia kwa habari ya uponyaji. Nini nataka niseme hapa? Yawezekana kuna jambo katika maisha yako kama mwanadamu unaliona liko katika hatari ya kufa, unaliona liko katika hatari ya kufika mwisho. Yawezekana ni kazi, yawezekana ni biashara, yawezekana ni ndoa yako. Katika eneo lolote ambalo unaona liko katika hatari ya kufika mwisho, nimekuja nikwambie tu ya kwamba Mungu bado ana nafasi ya kuweka uponyaji wake katika hilo eneo. Mungu bado ana nafasi ya kufanya hilo jambo liendelee. Usikate tamaa. Na Mungu amemwambia Hezekia kwa kupitia kinywa cha nabii Isaya ya kwamba yeye Mungu ameyasikia maombi ya Hezekia. Ninataka niseme pamoja na hicho ambacho unakipitia, yawezekana umeomba muda mrefu au hujaomba kabisa, na tutaomba leo. Na tunataka kusema ni kwamba Mungu ameyasikia maombi yako wewe ambaye umeomba kwa muda mrefu, na wewe ambaye tutaomba sasa uwe na uhakika kabisa ya kwamba Mungu anayasikia maombi yako, anayasikia maombi yetu. Lakini Mungu anasema kwamba ameyaona machozi. Mungu kumbe anaona machozi yako unapolia. Yawezekana unalia chumbani peke yako, yawezekana umewashirikisha watu wengine ukalia mbele zao, lakini nataka kusema ni kwamba Mungu anayaona machozi yako. Mtu wa Mungu, ukiendelea kusoma hili neno utaona mwisho wa siku nabii wa Bwana Isaya anatumwa kwa Hezekia na anapewa maelekezo ya Hezekia kitu cha kufanya, na Mungu anasema akamuongezea siku, na alifanya hivyo, alimuongezea siku, alimpa karibu miaka 10 mbele yake. Alipomuongezea Hezekia miaka 15. Tutakachoenda kuomba hapa sasa hivi ni Mungu akuongezee miaka. Mungu akuongezee pale ambapo pamefika mwisho, aongeze. Kuongeza manake ni kufanya zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Na tuombe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninamwombea mtazamaji huyu na msikilizaji huyu, e Bwana, popote alipo. Yawezekana ni mgonjwa mahali alipo, e Bwana, na kusii ukapate kumponya. Ninajua umeona machozi yake, umesikia kilio chake, e Bwana, ukamponye, ukaponye kazi yake, ukaponye ndoa yake, ukaponye elimu yake. E Mungu, umesema utafuta na machozi, futa na machozi, e Bwana, muondolee kilio ukampe furaha, muondolee huzuni ukampe furaha, e Bwana, ukampe kicheko, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.